Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema maajabu ya ufalme katika moyo. Tunaangalia jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unatenda kazi katika moyo. Na kwa kweli kama ukusikiliza kipindi cha juzi na jana, ni muhimu sana ukasikiliza, ukarudia kusikiliza tena na tena, maana hiyo ndio ufunguo wa wewe kuishi katika ufalme wa Mungu. Leo nitaongezea kitu kidogo ili nikueleweshe ujue namna ya kushirikiana na ufalme wa Mungu wakati matokeo yanakuja katika maisha yako. Kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho yako kwa njia ya video au kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika YouTube na katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza usiache kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, basi nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho haya ya Kristo kila itwapo leo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa sadaka kwa upendo ya kila mwezi unachangia kwa gharama za Injili kwa kila eneo la maisha yenu. Kazi ya mikono yenu izidi kustawi sana na kuongezeka sana. Baada ya kusema hayo, basi nikushukuru pia wewe ambaye umenisikia kwa mara ya kwanza siku ya leo. Najua sio bahati mbaya, ni mpango wa Mungu, ulikuwa ni kusudi la Roho Mtakatifu kukutana na mafundisho haya. Kuna kitu anataka kusema na wewe, basi nikukaribishe, nikupe angalizo dogo tu. Mafundisho ya Kristo ni tofauti na mafundisho uliyozoea kuyasikia. Hivyo ukisikia kitu kiko tofauti kidogo na kufikiri kwako au kuamini kwako, usikasirike kwa zima redio mkatoka kwenye grupu. Nipe siku 3 mfululizo kusikiliza, najua Roho Mtakatifu atakuwa ameleta marekebisho katika moyo wako, nawe utapenda na kufurahia mafundisho ya Kristo. Baada ya kusema hayo, basi nataka tupige hatua. Tumeangalia mambo kadhaa. Tulikuwa tunaangalia, nilikuonyesha vipindi viwili vilivyopita kwamba ninaposhawishika kabisa kuhusiana na kile ambacho neno la Mungu limesema, inasababisha imani yangu ambayo inatenda kazi katika moyo iruhusu ufalme wa Mungu utende kazi katika maisha yangu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ufalme wa Mungu unatenda kazi katika maisha yangu ya kila siku kupitia imani. Lakini ili imani iweze kutenda kazi katika maisha yangu, basi ni lazima nishawishike kabisa na kile ambacho Mungu amekisema. Na ninapoamini ama kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema, inasababisha imani yangu iingie kazini na kuingiza ufalme wa Mungu kazini. Sasa unaweza ukasikia sentensi ni nyepesi nyepesi ukasema ya mwalimu naelewa. No, nakuhakikishia mimi imenichukua zaidi ya miaka 11 kuelewa hichi ambacho nakuelesha leo hii. Na ni miaka 11 ya kujifunza masaa juu ya masaa juu ya masaa, kufunga, kuomba, kutafakari, kujifunza. Kwa hiyo nakuletea, usione ni kitu chepesi sana. Ukielewa hili, na jaribu kukuokolea miaka 10 na kitu ambayo mimi ilinichukua. Ukielewa hili, ufalme wa Mungu utaanza kutenda kazi kwa niaba yako. Kumbuka, usisahau kitu kimoja. Bwana Yesu alisema kwamba msisumbuke basi mkisema tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Anasema mambo hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu, na Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji vitu hivyo vyote, bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa lugha nyingine, utaratibu wa Mungu wa kuhudumia watu wake ni kupitia ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ndo umepewa jukumu la kuhakikisha kwamba linahudumia wana wa Mungu kwenye maeneo yote ya maisha yao.
Na kwa maana hiyo, kama ufalme wa Mungu ndio unaonihudumia, basi ni muhimu sana nikaelewa jinsi ambavyo ufalme unatenda kazi ili niweze kushirikiana nao. Na tuliona katika Marko 4 tukaona kwamba anasema ufalme wa Mungu ni kama mtu ameenda akamwaga mbegu juu ya shamba, ama ameenda kupanda mbegu shambani. Na anasema huyu mtu anatoka anaenda analala usiku na mchana, alafu mbegu inamea, inakuwa yenyewe, inaota na kukua yenyewe pasipo yule mtu kujua jinsi ile jambo linavyotokea. Alafu anasema na udongo nayo huiotesha ile mbegu. Na tukaona basi ufalme wa Mungu nao unatenda kazi katika maisha yetu pasipo si kuelewa huu ufalme unatendaje kazi. Tukaona kwamba kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunaingiza ufalme ndani ya moyo wetu. Na kwa maana hiyo, ama kwa lugha nyingine niseme hivi, tukaona kwamba nachotakiwa kufanya mimi ni kwa kuwa ufalme unatenda kazi kupitia imani, ni kuhakikisha basi niko katika hali ya kuamini katika moyo wangu ili ufalme uweze kutenda kazi. Sasa tulienda tukaangalia Mathayo 9, twende pale kidogo tena tuangalie 27 hadi 29. Mathayo 9 27 hadi 29. Anasema Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Kwa anawauliza, mnaamini? Je, mnakubaliana na ukweli kwamba nina uwezo wa kulifanya hili? Na hilo ndio swali ambalo linatukabili mimi na wewe. Je, tunakubaliana kwamba hilo ambalo linazungumzwa na neno la Mungu lina uwezo wa kutuletea matokeo? Je, tunakubaliana na huo ukweli? Tuko sawa sawa? Wakasema naam Bwana, tunaamini. Alafu akasema mstari wa 29, ndipo alipoagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Sasa angalia kitu hichi. Hapa ilikuwa ni kabla ya msalaba, sawa? Walipoamini, walipokubaliana na ukweli kwamba Yesu Kristo anao uwezo, anayo nguvu ya kuondoa upofu wao, walipoamini au kukubaliana au kushawishika kwamba Yesu Kristo anao uwezo wa kuondoa upofu wao, walipatiwa zawadi ya imani. Imani ya nani? Imani ya Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo Yesu anawaambia sasa, akawagusa akasema, kwa kadiri ya imani yenu, sawa sawa na imani yenu mpate. Imani yao ilikuwa inaamini nini? Maana yake ni kwamba walikuwa wameshawishika kwamba Yesu anao uwezo wa kufungua ama macho yao ama kuondoa upofu. Sasa haya ni maisha kabla ya msalaba. Nikakwambia baada ya msalaba, Warumi 12:3 inasema kila mtu amepewa kiasi cha imani. Na Yuda 1:3 inasema kwamba tumekabidhiwa imani hii mara moja tu. Na nikakwambia basi Wagalatia 2:16 inasema ni tumemwamini Yesu Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Yesu Kristo. Nikakwambia ninapomwamini Yesu Kristo nikampokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninapewa zawadi ya imani ya Yesu Kristo, imani ile ile ambayo Yesu Kristo alikuwa akiitumia hapa duniani. Na imani hiyo Yesu aliitoa wapi? Aliitoa kwa Baba yake ambaye ni Mungu. Kwa hiyo imani ile ile ya Mungu, imani ile ile ya Yesu wa Nazareti, ndio imani hiyo hiyo ambayo inakuja ndani ya maisha yangu. Na hii imani inanipatia haki ya mimi kushiriki, kufaidi matunda ya vitu vyote ambavyo Yesu Kristo alivifanya. Tunakwenda vizuri mpaka hapo. Sasa na Wakorinto wa pili 1:20 inasema ahadi zote za Mungu ndani ya Kristo Yesu ni ndio, na sisi tunasema amina. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi, kwa kuwa sasa nimezaliwa mara ya pili, kwa kuwa sasa ninayo imani ya Yesu Kristo, kwa kuwa ninamwamini Yesu Kristo, maana yake ni kwamba ninayo haki ya kupata chochote kile ambacho kililipiwa na Yesu Kristo pale msalabani. Kwa hiyo tukaenda sasa tukaangalia kwenye Mathayo 8. Narudia kile kitu sababu nataka tupige hatua kidogo. Mathayo 8 mstari wa 16 hadi wa 17. Sasa kumbuka nikakwambia kwamba kwa hiyo kwenye Agano Jipya tayari hiyo zawadi ya imani kabla ya msalaba, kabla ya watu kuokoka, kabla Yesu hajafa msalabani na kumwaga damu yake, walikuwa wanamwamini kwa sababu walikuwa wanamuona katika damu na nyama. Wakimwamini wanapewa zawadi ya imani. Kwa hiyo walikuwa wanaonyeshwa maisha ya neema, maisha baada ya msalaba. Kwa hiyo walianza kufaidi na kuonja maisha ya neema kabla Yesu hajaenda msalabani. Sisi sasa hivi tunafaidi na kufurahia maisha ya neema baada ya Yesu Kristo kufa msalabani.
Kwa hiyo anasema hivi mstari ule wa 16 na wa 17. Mathayo 8:16-17. Anasema, ama nianze 14, kwa nini? Anasema hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro akamuona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani hawezi, homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akamtumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe nani? Kristo, Yesu Kristo aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kwa hiyo kipindi kilichopita nikakwambia kwamba unatakiwa ujiulize maswali mawili. Kumbuka, imani yako ndiyo itakayosababisha ufalme wa Mungu utende kazi kwa niaba yako na kuleta matokeo hayo ambayo unayataka, matokeo sasa na kile ambacho neno la Mungu limesema. Lakini imani yako haiwezi kuingia kazini mpaka uwe umeshawishika kabisa, ama uwe umeamini. Na ili uweze kuamini ama kushawishika, lazima uwe umeenda umesoma neno la Mungu na kulitafakari. Kwa hiyo nikakwambia unatakiwa ujiulize maswali mawili. Je, ninakubali, ninakubaliana, ninaamini, ninasadiki, nimeshawishika kwamba hili lililosemwa hapa katika neno la Mungu ni kweli? Je, hili lililosemwa hapa kwamba mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu, je, ni kweli? Unasema nitajuaje? Ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu anasema imeandikwa katika Biblia, na najua Biblia ni neno la Mungu na neno la Mungu ni kweli. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yohana 17:17. Kwa hiyo najua hichi kilichosemwa hapa ni kweli kwa sababu ni neno la Mungu. Okay. Mbili, je, unakubaliana, unaamini, unasadiki, umeshawishika kwamba aliutwaa udhaifu wako, sio jumla tena ya jumla jumla, sasa hivi ni kwako, naelekeza bunduki kwako. Je, ninakubali kwamba aliutwaa pale msalabani, aliutwaa udhaifu wangu? Je, ninakubali kwamba alitwaa magonjwa yangu? Je, ninakubali kwamba Yesu tayari amekwisha kuyachukua, sio anaenda, tayari ameshachukua. Je, nakubali kwamba lilishatendeka? Kwa sababu angalia hapa anasema aliutwaa ni wakati uliopita, sio wakati uliopo. Aliutwaa ni wakati uliopita. Aliutwaa na kuyachukua ni wakati, anasema aliutwaa na kuyachukua ni wakati uliopita. Kwa alitwaa na aliyachukua ni wakati uliopita. Je, nakubali kwamba hichi kitu tayari kilishafanyika pale msalabani na kwamba kilifanyika kwa ajili yangu, kwa niaba yangu? Nikikubali nikasema ndio, kumbuka nakubaliana na nini? Sawasawa na neno lilivyosema. Ninapokubaliana sawasawa na neno lilivyosema, ninapokubaliana kile ambacho neno la Mungu limesema, hiyo inaitwa kuamini kwa moyo. Tarudia tena. Ninapokubali ama kukubaliana na kile ambacho neno la Mungu limesema, hiyo inaitwa ni kuamini kwa moyo. Na kuamini huko kwa moyo sasa kutasababisha imani yangu itende kazi na kusababisha ufalme wa Mungu ufanye kazi kwa niaba yangu. Kwa sababu ufalme wa Mungu unatenda kazi kupitia imani. Lakini imani haiwezi kuingia kazini mpaka niamini, niwe nimeshawishika, niwe nimekubali. Tunakwenda sawa sawa? Okay. Maana umenipata. Sasa tukiwa na hilo kichwani, tuende kwenye Marko sasa. Marko mlango wa 4 mstari wa 26. Alafu naomba nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya neno, naona imekaa vizuri. Alafu mambo yatakuwa yamekaa super duper duper duper. Mambo yatakuwa yamekaa vizuri kabisa. Okay. Anasema hivi, pia akawaambia, ufalme wa Mungu unafanana na mtu apandaye mbegu shambani. Akiisha kuzipanda usiku na mchana, akiwa amelala au ameamka, mbegu huota na kukua pasipo yeye kujua ikuavyo. Udongo huifanya iote kuwa mche, halafu suke, kisha nafaka kamili kwenye suke. Lakini nafaka inapokuwa imekomaa, mara mkulima huingia shambani na mundu na wa kuvuna, maana mavuno yamekuwa tayari. Sasa angalia, mbegu ikishaingizwa kwenye udongo, anasema kitu cha kwanza inakuwa mche, alafu mbili inakuwa suke. Sawa? Naomba inakuwa suke, alafu tatu anasema Wanasema udongo unaingia kwanza, moja inakuwa mche, mbili inakuwa suke, kisha inakuwa nafaka kamili kwenye suke, alafu nne inakuwa tayari kwa mavuno. Umeona hizo hatua nne rafiki? Mche, suke, mbegu kwenye suke, alafu mavuno kamili. Kwa lugha nyingine tungeweza kuzungumzia kwenye wale wanaofahamu mahindi, kama najua mimi sasa nimekulia kaskazini, kwa hiyo lugha inaweza kuwa inapishana. Ukipanda mahindi kwanza siku ya 7 inachepuka. Ikichepuka maana yake imekuwa mche. Alafu inaota inakuwa suke. Kuwa suke ungeweza kuzungumza ndio kipindi kile kwenye wale wanaofahamu kwenye mahindi inatoa kitu tunaita mbelewele. Sasa si mbele, usiniambie mbelewele Kiswahili ni nini? Unajua. Si ndio? Alafu baada ya mbelewele ndo inakuja indi kwenye shina. Gunzi ambalo linakuwa lina punje ya mahindi. Tuko sawa sawa? Ama kwa lugha nyingine tunaweza tukabadilisha tukasema twende kwenye marage, kwamba nikipanda harage shambani kwanza itatokeza itakuwa mche. Baada ya hapo itaweka maua. Baada ya maua itatoa sasa matunda, kwa maana ya yale marage mabichi yale machanga yale. Alafu baada ya hapo itafika mahali yatakauka, yako tayari kuvunwa. Kwa hiyo una hatua nne. Kwa hiyo na mimi ninaposoma kwamba Yesu Kristo alitwaa udhaifu wangu na kuyachukua magonjwa yangu, ninapokubaliana na hicho ambacho neno la Mungu limesemwa, maana yake ni kwamba nakuwa nimepanda hilo neno ama ufalme wa Mungu nimeuruhusu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninapokubaliana na hiyo inaitwa ni kuamini. Ninapoamini maana yake ni kwamba nimeshawishika kwamba hicho kitu ni kweli, na kwa maana inasababisha imani yangu itasababisha ufalme wa Mungu uanze kutenda kazi. Sasa ufalme wa Mungu, unajua wewe umekubaliana na hilo neno ambalo linazungumzia uponyaji. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unajua kwamba lazima ulete afya, uponyaji na afya katika mwili wako. Tuko sawa? Lakini huu ufalme wa Mungu ili uweze kutenda kazi, kumbuka anasema mche, mbegu inaoteshwa na udongo. Kwa hiyo ina maana moyo wako kupitia imani ndio utakaosababisha huu ufalme wa Mungu uweze kutenda kazi katika mwili wako, physically katika mwili wako. Na kwa maana hiyo kumbuka ni udongo. Angalia mstari wa 28, taratibu. Anasema udongo huifanya yote kuwa mche, alafu suke, kisha nafaka kamili, na baadaye tayari kwa mavuno. Ni udongo ndio unafanya hivyo. Kwa hiyo ina maana moyo wako kupitia imani ndio utakaosababisha ufalme wa Mungu uweze kuleta uponyaji wako kamili. Sasa twende taratibu. Kwa hiyo inawezekana umeenda kuombewa, labda napenda ngoja nitumie neno uvimbe, tutaelewana. Kwa sababu tukitumia vitu vingine vya ndani inakuwa ngumu. Chukulia mtu ana uvimbe labda kwenye kichwa ama ana uvimbe kwenye tumbo. Tuko sawa sawa? Maana yake ni kwamba amekuja labda kwa mtumishi. Kwa hiyo mtumishi anaamini sawa sawa na neno linavyosema, ama huyu mpendwa mwenyewe ameamua kuamini kwamba anajua nikiwekewa mkono kazi itaanza. Okay. Maana yake ni kwamba anapowekewa mkono ama anapotamkiwa uponyaji ama anapoamua kupokea yeye mwenyewe uponyaji, maana unaweza kupokea uponyaji nyumbani kwako mwenyewe. Maana yake ni kwamba nasema kwamba anafanya maamuzi. Okay, nasema neno linasema Yesu alitwaa udhaifu wangu na kuyachukua magonjwa yangu. Kwa hiyo kama alitoa madhaifu yangu na kuyachukua magonjwa yangu, maana yake ni kwamba mimi sina. Kufuatana na neno la Mungu maana yake ni kwamba mimi sina. Sasa usisahau kwenye mwili, kumbuka uvimbe ninao, ninauona, na maumivu nayasikia. Usisahau hilo. Lakini naangalia neno linasema nini. Kwa hiyo nakubaliana na kipi? Nakubaliana na uvimbe ambao nauona, ambao nausikia kwenye mwili wangu na maumivu ambao nayasikia, ama nakubaliana na kile ambacho neno la Mungu linasema? Kumbuka, nikikubaliana na lile ambalo neno la Mungu linasema, itasababisha imani yangu iingize ufalme wa Mungu kazini. Nikikubaliana na kile ambacho mwili wangu unasema, maana yake ni kwamba hilo tatizo litaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo nasema okay, nakubali kwamba Yesu alichukua udhaifu wangu na magonjwa yangu, kwa kupigwa kwake alipona. Kwa hiyo naomba, nasema Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni baba yangu, leo hii ninakubali kwamba Yesu Kristo aliyachukua magonjwa yangu na kuyachukua madhaifu yangu, na kwa sababu hiyo uponyaji huu ni wa kwangu kwa sababu ya kile ambacho amekifanya. Asante, naamini nimepokea sasa, mimi ni mzima. Amen. Kwa kufanya hivyo niliamini kwa moyo, tuko sawa sawa. Napokumbuka Nikiamini kwa moyo inasababisha imani yangu ifanye kazi, lakini imani inaachiliwa kufanya nini? Kwa kusema. Ndio maana nimeomba. Kwa hiyo nilivyosema hicho nilichokisema, sio tu kwamba imeachilia imani yangu, lakini hiyo imani pia inaingiza ufalme wa Mungu, inaruhusu ufalme wa Mungu kutoka katika ulimwengu wa roho ije katika ulimwengu wa damu na nyama na kuanza kushughulika na mwili wangu. Kwa hiyo uponyaji unaanza. Kwa hiyo inaweza ikaanza nikasikia maumivu yamepungua ama maumivu yamekata kabisa. Hiyo inakuwa nini? Mche. Unaona sawa sawa? Kwa hiyo naanza kutafuta dalili ama matokeo ya kile ambacho ufalme unafanya. Maana Bwana Yesu anasema ufalme wa Mungu unafanya kazi kama mbegu katika shamba. Kwa hiyo kitu cha kwanza, either maumivu yanapungua ama maumivu yanaondoka kabisa. Mche huo. Alafu baadaye naweza nikaenda kesho yake maumivu yakawa yameisha kabisa. Manake suke. Tuko sawa sawa? Kesho kutwa yake nikaenda nikaamka ama nikakaa baada ya siku 3, siku 4, siku 5, manake ni kwamba uvimbe ukawa umepungua sana. Ngano kwenye suke hiyo. Na baada ya wiki moja, wiki mbili, ikawa uvimbe umeondoka kabisa. Kwa hiyo mimi nafanyaje sasa? Kila hatua nakaa katika hali ya kumshukuru Mungu na kumsifu kwamba neno lake ni kweli. Simshukuru na kumsifu kwamba neno lake ni kweli kwa kuwa maumivu yameondoka, kwa kuwa uvimbe umeondoka, no, kwa kuwa neno lake limesema. Kwa hiyo kumshukuru kwangu Mungu na kumsifu kwangu Mungu sio kwa sababu ya kile ambacho nakiona, lakini kwa sababu ya kile ambacho neno limesema. Lakini pia hata hilo ambalo nimeliona namshukuru nalo Mungu. Hata kama nisingeliona ningemshukuru bado. Kwa kuwa sasa nimeliona namshukuru Mungu kwa sababu neno lake ni kweli. Kumbuka, neno lake haliwi kweli kwa sababu maumivu yameondoka. Neno lake ni kweli kabla maumivu hayajaondoka. Neno lake haliwi kweli kwa sababu uvimbe umepungua. Neno lake ni kweli kabla uvimbe haujapungua. Neno lake haliwi kweli kwa sababu uvimbe umeondoka. Neno lake ni kweli kabla uvimbe kuondoka. Kwa hiyo namshukuru kwa kukubaliana na kile ambacho neno limesema. Nikifanya hivyo, maana yake niko kwenye kuamini. Na kama niko kwenye kuamini, maana yake ni kwamba imani yangu sasa inasababisha, inaruhusu ufalme wa Mungu uendelee kutenda kazi. Na ufalme wa Mungu ukija, unajua kitu cha kufanya, utafanya kazi sawa sawa na neno la ufalme. Neno la ufalme nini? Ni kwamba Yesu Kristo aliyachukua madhaifu yangu na magonjwa yangu. Kwa hiyo ule mchakato unaendelea. Kwa hiyo siusimamishi. Sijui kama unanielewa. Ukipanda shamba alafu ukawa mche umetoka, alafu ukaenda shambani ukakuta magugu, unafanyaje? Unaanza kushughulika na magugu kuyaondoa ili asije nini? Ili asije akasonge ile miche shambani ikashindwa kukua inavyotakiwa na kuzalisha. Kwa hiyo na wewe lazima uchunge mawazo ambayo yanakwenda kinyume, yanazungumza kinyume na kile ambacho neno la Mungu limesema. Na hii ndio watu wengi sana hawaelewi. Kwa hiyo watu wengi wanausonga ufalme, ufalme unashindwa kuleta matokeo katika maisha yao. Hasa nitakuonyesha kesho namna ya kufanya hiyo kitu na namna ya kuchunga hiyo kitu. Alafu tukishajua hivyo tunaweza kuapply hili neno na huo ukweli kwenye eneo lolote lile. Jaribu hivyo utaona. Ngoja tuombe kwa ajili ya ambao unasikiliza. Kumbuka kila mwisho wa vipindi vyetu tunafanya maombi. Kuna dada unanisikiliza, katika kitovu chako, kuzunguka kitovu, una maumivu makali sana. In fact ni kama kwenye kitovu maumivu yanavuta kuingia ndani. Unasikia maumivu makali. Maumivu ya kukamata mpaka unainama na kuona huo unainama unanyong'onyea hivyo, wakati mwingine unakaa chini. Katika jina la Yesu Kristo hayo maumivu yanatoweka sasa hivi. Yanaondoka, hayatakaa yarudi tena. Kwa sababu Yesu Kristo alichukua madhaifu yako na magonjwa yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna ndugu unanisikiliza, mwanaume, ukienda haja ndogo kukojoa inatoka damu, unachanganyika na mkojo, hilo tatizo linaondoka sasa hivi. In fact inapotoka na damu, hiyo sehemu panawaka moto, unasikia kama vile kama mtu amemwaga kitu kinakata, kina moto kama acid. Hilo tatizo linaisha sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yeyote ambaye unanisikiliza, naamuru uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, kila aina ya maumivu, kila aina ya kifungo kuondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka kuanzia sasa wewe ni mzima kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Anza kumshukuru Bwana Yesu, anza kumshangilia kama ilivyo kawaida. Usisahau kututumia ushuhuda wako. Unasema lakini umeomba kwa kifupi sana, ndio maana inaitwa habari njema. Yesu Kristo alifanya, mimi na wewe tunapata kama zawadi, na leo hii umepokea uponyaji wako. Kwa hiyo tuandikie, tujulishe, tuweze ujumbe mfupi ama kwa WhatsApp, Ukiweza kurekodi tutafurahi zaidi. Sema unaitwa nani? Jina la kwanza tunaitwa fulani, niko sehemu fulani, nimeponywa kitu fulani. Usiache kufanya namna hiyo. Ukifanya namna hiyo unajenga imani za wengine, unamletea Mungu utukufu na unasababisha uponyaji wako pia ukamilike. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.